Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mashabiki wa 2gether Online, nadhani mnakumbuka ka msemo fulani hivi ambako kalianzaga kuvuma kipindi kile ambako tulimwona ya nani yule alikuwa ameletwa na Clouds.
Nani alikuwa ni Rema.
Alikuwa Rema, eh?
Yeah.
Ya Rema kutoka Nigeria, au sio?
Nigeria, yeah.
Alipoletwa na Clouds alafu baadaye akaonekana yupo kwa Simba. Watu wakasema msishangae kwa sababu msanii yeyote ambaye anatoka nje ya nchi akija Tanzania asipofanya kolabo na Diamond kule kwao akirudi wanamcheka.
Diamond. Watamwambia wewe ulikuwa wapi? East Africa, Tanzania. Lakini umekutana na kina Simba, wakina Harmonize, wakina Alikiba, sema hamna. Wewe nini wewe ulikuwa unafanya nini kule?
Ulikuwa unafanya nini?
Kina Diamond lazima ukishakutana nao jitahidi ufanye nao kazi.
Umeenda kwa Simba. Kwa nini usifanye naye kazi?
Yeah, sure. Kwa maanake ni nafasi, ni fursa zile.
Umeenda
Ni sana kina Harmonize ambao tuliona tulimwona akiwa alipokuwa kule Ghana, alikuwa na wasanii tofauti tofauti na akasema amefanya nao kazi, yani yeye amefanya naye kazi na sina Mr.
Ghana. Sarkodie amefanya naye.
Eazi si nani. Kwa maanake ukiona kukutana na wasanii, umeenda sehemu fulani ambapo kuna wasanii konki, basi inabidi wewe utumie hiyo fursa, yani kwamba kwa sababu huwa nalilia kukutana kina Wizkid.
Hiyo fursa.
Wizkid nimempata. Kwa hiyo inabidi hapa nifanye kitu kwa ajili ya muziki wangu.
Kweli. Sasa unaambiwa kwamba mwaka 2021 Diamond Platnumz bwana anaufungua au ameamua kufungua na Cassper Nyovest.
Yeah.
Huyu ni jamaa ambaye walishawahi kufanya naye kazi kwenye Coke Studio, au sio?
Yeah, kabisa.
Ule wimbo ule moyo wangu naenda
Talantararantara.
aize moyo wangu naenda talantalalala.
Sing again. Moyo wangu na Ikozida kangoja.
Unaona? Kwa hiyo ni msanii ambaye kwa kweli alimba fresh na anajua ile ngoma ni kali,
Anajua ile ngoma nilikubali sana. Japokuwa ni kwa sio ilikuwa sio official, lakini ilikuwa ni bonge la ngoma, yani ilionekana ile combination ya ile chemistry ya Diamond na mshikaji ilikuwa vizuri.
sio official. Bonge la ngoma sana.
Yani ilionekana kumbe washikaji wakitoa kabisa kazi kabisa moja wakaamua kwamba tufanye ngoma inakuwa ni bonge la collab.
Ya, bonge la ngoma anasema akuzida mara moja nikanambia nisubiri mara moja, akuzitanga goja sijui nini soda jamani, ila ni mzuri mashallah, akicheka mwanya fulani akinuno tasha, siku zote natamani
Kwa hiyo manake akangoja nikapatia chips moja na soda, sijalumba muda gani, ila ni mzuri mashallah. Mwanya fulani kinuna tashanga, niwe naye kila saa, ila nimweleze jinsi gani.
niwaambie jinsi gani kwenye shida yenu da.
Ni hatari sana ise.
Kwa hiyo ni ngoma fulani of course ambayo ni kali sana, na huyu msanii bwana ndo kitu ambacho ndo msanii ambaye sasa hivi tunaona yupo naye studio, anafungua naye mwaka, na yupo kwa Diamond, kwa Simba.
Kafungua mwaka. Okay. Yeah.
Cassper Nyovest alikuwa yuko Bongo toka siku 4 zilizopita, nilimwona amepost kwenye account yake Instagram, anaonyesha yuko Mlimani City pale, vibe kama lote, shangwe kama lote, na bado yuko hapa Bongoland.
Alikuwa Bongo mpaka sasa yupo Bongo. Yupo Dar es Salaam. Yeah. Okay.
Kwa maana yake sikukuu za mwaka mpya nini sijui toka Krismasi amelia hapa.
Mwaka mpya alikuwa hapa. Kwa hiyo ameamua kulia Tanzania.
Kwa hiyo ameona asirudi South akaanza kuulizwa maswali
Sawa. Kwamba mbona kwa ulikuwa Tanzania vipi, umefanya ulikuwa na issue gani labda, kwa hiyo inabidi afanye. Hatujajua kama ni ngoma itakuwa ni ya Simba mwenyewe Diamond Platnumz au ni au ya wote au ya mshikaji.
ya au ya wote au ya mshikaji. Unaona, lakini cha msingi ni kwamba tunawaona wapo wote.
Lakini sasa mimi kinachokuja kunishangaza vitu vingine kutoka kwa Simba, kolabo nyingi sana huwa namuona yupo studio, lakini mbona aga stoki?
Unaona?
Yaani ana wasanii, yani unamuona yuko na kina, kwa mfano ile ya Wizkid wakipaka kwenda kushoot video Zanzibar.
Si yuko anatengeneza album.
Kwa maana yake akisha kutoa albamu ndo zile zinaanza kutoka.
Ndo zile sasa. Sasa alisema hivyo. Alisema kwamba kwenye albamu yake kuna collab nyingi sana.
Okay. Kwa maana yake tuitege ya Wizkid.
Kina Rema hao, kina Wizkid.
Okay.
Sasa anaona mashabiki wa Spoe anawapa na kina Kofi.
Anakuwa anaachia moja moja kwamba zile za kwamba ya chap chap nini, ngoja nitengeze ngoma ya fasa fasa nini, oh nani hapa namweka, anaachia. Lakini unajua mimi kwa nasema asifu tunaona kina Staki po imeshapigwa kimya, umeona. Alafu kuna alisema kwamba ana Joeboy ana
Sasa nadhani akizitoa hizo albamu akishatoa haiwezi kauza. Kwa lazima muwe mnajua kwamba kuna nyimbo, ili siku akitoa albamu Mwende mkafuatilie sasa.
Lakini pia kwenye albamu inaweza kushangaa tena akaweka tena na za Kofi, akaiweka ile ya wa zinakuwa
Zote hizo zote zimo, yani ambazo zimetungwa kwenye kutengeneza, yani kwenye alipokuwa anasuka album zote anaweka.
anaandaa albamu zote anatupia mle.
Au zinaweza zisiwemo, yani zote zinawezekana.
Kwa hiyo ni alisema ni mwaka huu anaanza kachia albamu yake 2021 au mwaka tena utakata.
Ya 2021 huenda ratiba tukana na ratiba ya msanii mwenyewe.
Jamani. Kwamba ila alisema kwamba kipindi kile majina yale yametoka yale nomination wa tuzo za Grammy, aliweza kuulizwa kwamba vipi, kwa sababu jina lake silikatwa akaingia kina Burna Boy nini, akasema kwamba kwa sababu mimi mwaka huu kwanza ukiangalia sikuwa albamu yangu, sikuwa na albamu yoyote ambayo nimetoa.
Alafu yeye aga pia anaangalia upepo.
Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa albamu ambayo naenda kuachia mwakani itaingia Grammy. Yaani piga huwa garagaza. Mimi nakwambia tunza, anamwambia Lil Ommy, tunza ile neno nakwambia lazima itaingia Grammy. Sasa tunasikilizia sasa kwamba albamu yake itakuwa ni kali zaidi isipoingia sasa, kwa sababu alimwambia unajua hadi wale wa udaku udaku walianza kuchukua ile nani ya kwamba albamu yangu lazima itaingia Grammy ambayo ataachia mwaka huu, kwa sababu wale kuna kwamba ameshajua muziki anachokitaka ni kipi kwenye albamu.
Isipoingia je?
Kwa maana yake yeye anajua kwamba nikishatengeneza albamu hivi na hivi na hivi lazima itatajwa, kwa sababu Burna Boy imetajwa albamu yake. Kwa na yeye anaamini kwamba albamu nitakuja kuachia sasa hivi lazima ingie ndani.
Grammy lazima itaje.
Yaani hata kama sio kushinda lazima tu itajwe kama albamu, kama kwenye nomination.
Alafu unajua kule kuna Ishakizi pia.
Yeah. Kwa maana yake asili heshima, yani kishatengeneza njia. Kwa unajua kwamba sasa nikiachia albamu yangu itaingia moja kwa moja kule. Kwa tutegemee kwa sasa hivi ya si ashaweka mlango tayari kule jamaa.
Na marefa ameshawatengeneza.
Kwa hiyo mlango kidogo umefunguka.
Ameshaonja, yani ukiona sema kitu kingine ambacho mimi naweza nikasema ni kweli kwa sababu tayari wanamjua kule.
Yeah, kule wameshamjua sasa hivi. Kwa kama yeye mwenyewe mtu hadi akidhibitisha kwa anakuwa anajua kwamba hivi ili uweze kwamba labda hata aliongea nao kule kuna baadhi hata washikaji wanamwambia unajua bana, ili uweze kufanikiwa nitakiwa ufanye 1 2 3. Ndio maana aweza kuongea kwa kuwadhibitisha kabisa kwamba hivi asivi mimi sikuwa na sifa yoyote ya kunipeleka kule Grammy, kwamba hii video si wimbo bora si nini. Kule wanaangalia mambo ya nanili EP, labda una EP, labda EP ya nyimbo kadhaa, wanaangalia albamu yako umefanyaje vizuri kwa mwaka. Kwa hiyo mimi na uhakika nikishatoa albamu yangu Grammy moja kwa moja lazima itatajwa kwamba nomination kwamba ni kushinda, lakini hata kama siposhinda lazima itatajwa kama kina Burna Boy walivyofanya walivyotajwa. Kwa hiyo tutegemee endapo ataachia itakuwa na ukubwa, kwa sababu anaye anakuambia itakuwa ni tofauti na albamu ya ile A Boy from Tandale, itakuwa na ubora, imeongezewa manjonjo makali zaidi na zaidi. Acha tuone wasanii wa collab nyingi nini, ma hit song ya hatari.
Wasanii kama wote.
Mtu akishajaminisha vile, manake yeye mwenyewe anajiona sasa hii ngoma ni hii albamu kija kutoka itakuwa imeua. Itakuwa imechinja. Kama siku hizi tunasemaga na nyimbo na Mondi, nyimbo 160 na ngapi na 9 Kwa maana ni hatari bado yule nani yule mwingine yule Liza yule.
Nani Rayvanny.
Na yeye bado ana ngoma zake ana Mondi. Kwa hiyo unajikuta ni nyimbo nyingi sana.
Da.
Hatari sana.
Bwana, ya tusubiri tuone kwa sababu sisi bado tupo hai na tunamwomba Mungu aendelee kutulinda.
Kwa hiyo tusubiri tu tuone. Tuendelee atulinde, tuendelee kuwa wazima, tuone.
Unajua ili tuzidi kuona kwamba bwana albamu hiyo ya Diamond ambayo ana uhakika nayo itakuwa ni ya maajabu kwa kweli, inawezekana.
Yeah. Kwamba itaingia. Wakati huo pia Mjeshi Konde Boy naye pia amesema mwaka huu ataachia albamu. Kwa sababu alitakiwa aachie mwaka jana mwishoni, alisema mwezi wa 11 ataachia albamu, lakini akasema kulingana na mambo yameingiliana nini albamu sitoachia, ataachia mwakani. Kwa ambao ndo mwaka huu 2021. Kwa naye pia ana albamu ambayo imeshakamilika, yeye anakuambia imeshakamilika kila kitu, bado tuna issue ya kuiachia. Konde Boy mwenyewe Mjeshi kutoka kwenye albamu ya Afro East anakuja tena albamu nyingine ambayo hatujui jina lake. Kwa hiyo tusubiri.
Nice.
Mambo ni mazito.
Bwana
Tanasha pia naye ana albamu eh? Watu wameamua kazi aisee. Albamu naye Tanasha.
Tanasha da albamu.
Mwaka huu. Hatari sana.
Bado Lava Lava, Rayvanny, Zuchu.
Bado Lava Lava albamu, Rayvanny albamu, Zuchu, Mbosso Khan. Acha tuone. Tusubiri huu mwaka unaendaje. Ni hatari.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.